Mwakasile ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Mbeya. Niko hapa kumwakilisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, Comrade Patrick Mwalunenge, ambaye pia ni mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya Benz, wauzaji wa pembejeo za kilimo na mjumbe wa bodi ya mbolea hapa Tanzania. Kama haitoshi, pia mbali na kwamba alikuwa mgeni rasmi wa siku ya awali, mgeni rasmi pia amekuwa mwezeshaji mkuu wa shughuli hizi kama alivyosema MC, kama mdhamini. Naomba mkubaliane nami kama anastahili kupigiwa makofi tafadhali sana. Angelikuweko pamoja nanyi siku ya leo Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini kwa sababu ya majukumu mengine ya kitaifa amenituma nimwakilishe kwa mambo matatu. La kwanza ni washukuru sana ndugu zangu Wanyakyusa, waasisi wa wazo hili, ambao mliibua wazo la kuwa na maonesho ama kumbukumbu hizi, na yeye mlipomwomba kwa kutambua umuhimu wake alikubali kuwaunga mkono kwa kutambua kwamba yeye ni kiongozi na anastahili kuunga juhudi hizi za maendeleo. Naomba tumpigie makofi tafadhali sana. Na anasema mwenyekiti, kwa nini aliamua kuunga mkono? Moja ya azma yake yeye ya kuomba nafasi hiyo, kauli mbiu yake alisema anataka kuwaunganisha wana Mbeya, anataka kuwafanya wana Mbeya wawe kitu kimoja. Na anasema kwa hivyo aliposikia wazo hili akaona ni sehemu ya kwanza ya kuwaunganisha Wanyakyusa, na hatimaye mkakati wake ni kufuata kuyaunganisha makabila yote yanayoongoza katika mkoa wa Mbeya. Naomba tumpigie makofi. Kwa nini? Azima yake anataka kuiona Mbeya iliyo tulivu, Mheshimiwa mgeni rasmi. Anataka kuiona Mbeya yenye siasa za maendeleo. Anataka kuiona Mbeya yenye siasa za kiuchumi kama anavyosema yeye, kauli mbiu yake ni siasa na uchumi. Na anaamini kupitia utamaduni wa Mnyakyusa uchumi utaongezeka. Kupitia utamaduni wa makabila mengine ya Mbeya uchumi utaongezeka. Lakini yeye ni muumini wa amani na utulivu. Anasema kupitia kukumbuka tamaduni za makabila, nchi yetu ya Tanzania itaendelea kuwa na amani na utulivu, kisiwa cha amani, kimbilio la watu wengi katika Afrika na dunia nzima. Kwa yeye kama muumini wa amani anayemuunga mkono sera za rais wetu Samia Suluhu Hassan daktari, anasema ataendelea kudhamini hata makabila mengine atakapojitokeza kwa mkoa wa Mbeya, yuko tayari kuyasupport ili kwamba amani na upendo viwepo. Naomba tumpigie makofi tafadhali sana. La pili, anasema kupitia utamaduni huu wa Mnyakyusa tumeweza kujionea, Mheshimiwa mgeni rasmi, umeona tumepita kwenye nyumba moja, tumeona jinsi ambavyo Wanyakyusa walitunza mazingira. Anasema hiyo ni kauli mbiu ya mwenyekiti wake wa taifa Mama Samia, ambaye anasema turudi kwenye asili yetu, tutunze mazingira. Wanyakyusa hawakukata kuni kuharibu mazingira, walitumia majani ya migomba wakaivisha ubwabwa ule tuliouona pale, wakaivisha kande na vyakula mbalimbali. Hao ndio Wanyakyusa. Kwa anasema yeye ataendelea kuunga mkono juhudi hizi ili kwamba mazingira ya nchi yetu yabaki salama. La mwisho anasema Mnyakyusa kwa asili ni mtu smart, yani ni mtu msafi. Msafi kazini kwake, msafi kwenye kazi yake, msafi kwenye biashara yake, lakini ni watu wa misimamo. Wanyakyusa ni watu wa misimamo wasioyumba. Mnyakyusa akisema hii ni nyeupe ni nyeupe, hayumbi. Mwenyekiti Maseba anasema kwa asili Mnyakyusa, ndio maana anasema alizaliwa kwa mwanasheria, maana yake ni mtu wa kuargue. Why? Kwa nini? Sio mtu wa kuburuzwa. Kwa anasema kupitia tamaduni zetu hizi, Comrade Mwalunenge anasema kabila la Wanyakyusa litakuwa imara na hivyo kuambukiza makabila mengine, tuwe imara katika nchi yetu ya Tanzania ili tusiingiliwe, tusiyumbishwe na hatimaye nchi yetu iweze kuwa moja yenye amani na utulivu na upendo. Mwisho kwa uzito kabisa, machifu, asanteni sana. Mwenyekiti anawapongeza na anasema kama ambavyo anashirikiana nanyi kule Mbeya kutatua kero za wananchi, ataendelea kushirikiana nanyi na Mbeya itazidi kuwa moja yenye maendeleo makubwa inayong'aa kama ilivyo sasa. Asante sana kwa kunisikiliza.